Hey guys, lisemwalo lipo, kama lipo lipo njiani linakuja. Na kuambia pale kuna news zinaendelea kutrend na zinatokea upande wa Kisumu. Hey, tunaambiwa kwamba Raila Odinga hatazikwa kesho. Raila Odinga anaenda kufufuka, moments ambazo services zitakuwa zinaendelea pale Bondo. Mambo yamechemuka. You see guys, even kifo ya Raila Odinga walianza tu hivi kimchezo. Ilianza kama rumors. Na wakatuambia kwamba Raila Odinga he's okay. Raila Odinga anaochi boli. Tukawauliza guys kwamba kama Raila Odinga ako sawa, kwa nini asizungumze chochote mahali ambapo yeye yupo saa hii? Asijaribu kuongea ama asijaribu kutweet kama Raila Odinga kweli ako sawa. Usiku na wakati Raila Odinga alikuwa msiki, Maverick Aoko akalikisha hiyo story. After kulikisha, kumbe Raila Odinga hakuwa ameaga dunia, but Raila Odinga akazungumza place alikuwa, akasema kwamba acheni kupeana rumors, I'm alive na niko hapa Karen na Ida Odinga tunaenjoy la life. Unaona guys? Na hapo ndo tukajua kwamba Raila Odinga ukweli ameaga. Juu kuzungumza kama ile wakati baada ya Maverick Aoko kuliki hiyo story. Unaona, ama kupeana rumors. So now you are going to be shocked, but ensure me like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Unaona guys, kuna huyu mzee anasema yeye ni nabii na ako serious kwamba Raila Odinga anaenda kufufuka kesho on Sunday, siku ambayo imepangwa kumzika Raila Odinga pale kwake manyumbani Bondo. And guys, you're going to be shocked moments ambazo Wakenya wameanza kuchukulia kuwa serious. Unajua, by the way, sometimes wakisema kitu haufai kuchukulia serious sana ama haufai kuchukulia kimchezo mchezo sana. Unaona guys, acha tumsikize kwanza.
Jina mimi naitwa Mark Osinde, Markosindi. Ujumbe nimekuja naye katika sehemu hii. Kristo mwenyewe alikuja kama mwishi, anatumanga mimi kila siku, hata mbele nchi zingine mimi naendanga, na leo amemwambia mimi ujumbe ambaye nimelete, Raila atasikwa. Tena narudia, Raila atasikwa, atamuka na hata wale waliokufa atafufuka moja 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 moja. Hivyo ndio watu tajua kweli maandiko ni ukweli. Ndio watu tajua wao uhubiri wamepita Yesu namna gani. Hao ni watafuta pesa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nitaongea siku ya Jumapili.
Kina nani watafufuka pamoja na Raila?
Ai, nimekisasema Raila ata baba yake na Fidel Tom Mboya Urukudio Makasembo, Jomo Kenyatta. Unasikia Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki, JM Kariuki.
Watafufuka lini?
Jumapili watu taona ile ajabu bado jaonekana. Ndio sababu nimekuja, ndio watu tajua Yesu ndio Bwana, ndio Mungu. Hiyo jumbe yote mimi naleta sio mimi, nimetumwa na watu wa Kenya. Wanachukua maneno yangu na wanasoma internet na wanachukua. Hii ndio kweli imetokea. Na wewe bila umesika, wewe pia mali popote sema Kristo, nimepokea wewe Mungu wangu, nione ufalme wako.
Sasa wakati atafufuka atafanya nini na wale watu wengine?
Yani ndio ujumbe, hatarudi kwa masisi tena. Unasikia? Biblia nasema kuna wengine watafufuka moja moja, ndio nitakuja na ufalme wangu hapo. Hakuna mhubiri nasema, hata mapasta tena imeandikwa kuna wale wengine hatagusa kifo, hakuna mwingine. Kifo ndio njia, kifo ndio njia. Ndio sababu Bwana ametuma mimi.
Sasa huyu bwana ambaye amekutuma, alikutuma kwa njia gani? Ulizungumza naye?
Yani hata saa hii mimi naongea na wewe, yeye iko hapa, yeye iko nami. Hata male mimi nakwendaga, yeye iko nami. Kama bila yeye mimi naendaga hata nchi ya wazungu, si mikuki yangu na kila kitu yangu, serikali iko naye, na walistuka tu kama mimi iko naye Mombasa.
So umeambiwa ya kwamba ukuje ulete huu ujumbe hapa kwa Raila kwamba hatazikwa.
Atazikwa. Hiyo ndio ukweli, atatoka katika nchi ya Afrika. Na tena nina maneno baada ya hiyo, mimi hawezi kusema sahihi.
Na iwapo atazikwa,
Hakuna, yani Raila hatazikwa, atafufuka na pia atarudi kama mwaka 30, sio ile Raila walikuwa naona.
atarudi kwa mchanga.
Kwa ya hapana.
Atarudi kwa mdogo yani.
Atarudi kwa mdogo na sio yeye peke yake. Hiyo ndio Bwana ametuma mimi. Mimi ndio huyo, hata naenda kwa nchi pori.
Asante.
Mimi naongea hata manyama. Hakuna kitu nagusa mimi na hawaoni mimi.
Asante. Nashukuru sana. Wacha tusubiri hiyo Jumapili. Asante.
Wewe kila mtu ajue, ndio utajua kweli iko wapi.
So atafufuka saa 4.
Saa 4.
Okay. Asante.
Na siku ya Jumapili hiyo nyinyi taona dalili ambaye utajua kweli Yesu Kristo ametuma Mark Osinde.
Zungumza sasa hivi.
A rule, an example of the Anglican Church, which makes the entire of this alumni to come with us. We have the principal here with us. We have the priest in charge of mission in the diocese. We have the member and leader of the Mothers Union and the entire of us team here. Besides coming to condole with Mama Ida, we also want to tell the nation that let us have hope. From the Bible, we read of the nation of the Israelites people, the kind of feeling that the community here could be entertaining, a feeling that we've lost a leader. There's a brooding pessimism of people who think that there's no tomorrow. But as a church, we want to assure people that there is hope. When the Israelites thought there was going to be no leader, he raised up a leader like Samuel, like David, like Gideon, like Deborah. So Raila is gone because he's mortal. But keep to this pace, a leader will emerge who can even be as powerful than Raila. Because there was Jaramogi, and when Jaramogi left, there is where he pointed. But Raila emerged, and it's become so international. So a leader will emerge. God does not leave his people in suspense all the time. Let us maintain this hope. We are going to participate in the services today and in the services tomorrow, and God is going to bless us. Let us just have hope.
As clerics from the South Nyanza region, what impact did Raila have on the church generally?
The building of the multi-million project at Ogande Girls, and then the work at Oruba Girls High School, which is named after me, and then other schools, because our interest has been schools. Besides the church, we have the schools that we sponsor, not just the Anglican school also, but Catholic schools and others that I may not know. So that impact is heavy enough. If we don't talk about politics, it's here and here and here. And that nudges us to come here without invitation. Yes.
Maybe on a personal level, what memories do you have with Raila Odinga that you can share with us and remember him as well?
Yes. Personally, one time when we were having lunch at the home of his mother-in-law in Stella in Uriri, he told me to keep to the work of the church and not to meddle into politics. And we were making jokes by saying, Jaduong, where is the difference between politics and church? So we were laughing over it. And we were saying that when we talk about people's liberation, the church also talk about that. Only that then we're making a joke that in the church we can have decorum, but you in the politics, you may not have the decorum. And we're laughing over that. So those are some of the memories that we can have about close contact with Raila Odinga. Yes.
And then just in line with that, how can you comment about Raila's relationship and how did he balance politics and church?
I think that was the grace of God. Every generation, God raises a person who is so unique. In our generation, we thank God that we're able to see him. He had a way of balancing humility and courage. That's strange. Politics and religion. It wasn't just in the Anglican Church. You know, one time His Excellency was making a joke that Israel an Anglican or a Legio Maria. So that was the unique thing about him, that he was able to be here and also visit others because his people were across all the religions. That art of balancing made him to be the enigma that he was. Yes. Thank you. God bless.
Hatuwezi sema.